Dhamira yetu kuhusu mpango wetu wa miaka 5 wa uboreshaji wa sekta ya mifugo ndani ya taifa letu. Ndugu wafugaji wenzangu, tunaye mama mpenda watu wake, mama anayetamani kuona watoto wake wote wakifanikiwa. Sisi wizara tulikwenda kwake alipotuita akasema, natamani kuona mabadiliko makubwa kwenye sekta ya mifugo ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais akasema tunasikika, tunaambiwa sisi ni namba 2 kwa kuwa na mifugo mingi ndani ya bara letu la Afrika. Lakini kipato chetu sisi wafugaji, lakini hata ndani ya taifa hakiakisi huu wingi wa mifugo tulio nayo. Mama akasema, na watuma nyinyi Wizara ya Mifugo, nendeni kwa wafugaji, waambieni zile changamoto zote zinazozuia sisi kunufaika na mifugo yetu tunakwenda kuzishughulikia kwa sasa. Na akaridhia, sio kwa mwaka mmoja, mama akaridhia kwa miaka 5, kwamba ndani ya miaka 5 tunataka tushughulike na uboreshaji wa sekta ya mifugo ndani ya taifa letu. Na uboreshaji wa awali kabisa, Mheshimiwa Rais akasema anatambua kila mfugaji huchanja mifugo yake peke yake peke yake, na yawezekana hatufikii mifugo yetu yote kutokana na gharama kubwa za chanjo. Mheshimiwa Rais akasema ameridhia na anatutuma tusimamie zoezi hili kwa miaka 5 mfululizo, tukianza mwaka 2020-2025 hadi 2020-2029. Sasa tuwe na chanjo ya kitaifa. Tukisema tunakwenda kuchanja, tunachanja mifugo yetu yote ndani ya taifa letu. Tulianza tarehe 16 na leo hii tuko hapa Ngorongoro. Hiyo ndiyo kazi iliyotuleta. Na hiyo pamoja na mengine ndiyo yaliyotuzuia sisi kunufaika kama wenzetu wale tunaosema wao ni namba 1 kwa mifugo ndani ya bara letu la Afrika. Kwa hiyo tunakwenda kuchanja mifugo yetu yote. Mama ametupa shilingi bilioni 216 sisi wafugaji wa nchi hii kwa miaka 5. Na kwa kuonyesha utayari wake na uzalendo wake, lakini upendo wake mkubwa, mama kwa mwaka huu ameshatukabidhi bilioni 65.2. Ndio maana tumeanza kazi.